Na mtazamaji, maafisa wa polisi katika kaunti ya Vihiga wanachunguza kisa ambapo mtu mmoja aliuawa na genge la majambazi linalohusishwa na wizi wa mabavu. Kulingana na afisa mkuu wa polisi eneo la Hamisi, Ruth Lang'at, genge hilo lililojihami kwa bunduki limekuwa likiwahangaisha wakazi wa maeneo yaliyo karibu na chuo cha walimu cha Kaimosi. Familia ya mwendazake Hillary Amalemba mwenye umri wa miaka 30 sasa inatafuta haki kwa mpendwa wao, wakitaka waliohusika na mauaji hayo wachukuliwe hatua za kisheria. Timothy Kipnusu anaarifu zaidi.
Simanzi limetanda katika kijiji kimoja katika eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Kakamega, kufuatia kuuawa kinyama kwa mwanamume mwenye umri wa miaka 30.
Polisi ilikuja kurokota tu na ikaenda. Na walirokota hapo kitu, ile kitu makandi ya risasi. Na nisikizia OCS wa Serima akasema hii risasi hii ilitokana, hii marisasi ya serikali tulipeleka headquarter jana kwa Kakamega, kwa ofisi kuu.
Hillary Amalemba alikumbana na mauti baada ya kuvamiwa na genge la majambazi lililokuwa limejihami kwa silaha, ambapo alipigwa risasi na kufariki papo hapo.
Mtusaidie. Mapolisi wetu wanataka tu mtu akipita na pombe wanachukua. Lakini sisi wamama na vijana wengine wanasema sisi tumekaa Kenya kani?
Kulingana na afisa mkuu wa polisi eneo la Hamisi, Ruth Lang'at, genge hilo lilimvamia mwenda zake akiwa katika mahala pake pa biashara.
Alikuwa anahudumia watu, ako na duka ya kawaida. Akiwa anaendelea kuhudumia watu, ndio watu wawili waliingia ndani. Na walipoingia, mmoja akakaa kwa mlango, mwingine akaingia akapiga teke ile mlango ya duka ndani. Na alipoingia tu alishika jamaa akaroselia down na akamuitisha pesa ila ako nazo.
Genge hilo lilitoweka na zaidi ya shilingi 150,000 pamoja na kiasi kisichojulikana cha dhahabu.
Tuko na issues nyingi touching on security, touching on banditry and so on. This incident is not an isolated incident. We have had similar incidents in several areas.
Visa vya utovu wa usalama vimekithiri katika eneo hili, huku maeneo yaliyoathirika zaidi yakiwa Kaimosi, Cheptulu, Makuchi na Shaviringa. Sasa wakazi wa eneo hilo wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kukabiliana na visa vya utovu wa usalama eneo hili.
Sisi tunaenda kupiga firimbi na tunataka kila mtu atoke so that hata Mheshimiwa Rais Ruto ajue hii maneno. Na tunataka tuambie Mheshimiwa Waziri mpya Kithure Kindiki, tafadhali kuja Kaimosi. Tunajua vile tumepata university inakaribisha watu wengi, watu wamekuwa wengi, hatuwezi kuwa na polisi 12 Cheptulu kwa population kama hiyo.
Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani.